Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding sio kwa sababu akasome, ili upumzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi, wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kimbo nasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha. Kuna tutoto pale nyumbani hata kuangalia taarifa ya habari ya mwezi, kananyang'anya remote, kanaweka katuni. Mnamwambia tuangalie kidogo nani taarifa. No, I'm watching cartoon. I'm sorry daddy, don't confuse me. Daddy anakuwa mpole, anahama kwenda chumbani. Ndio maana nyumba nyingine wameamua kununua TV mbili ya baba ili wasigombee remote. Maana litoto likishika remote baba hagusi, mama hagusi, anachagua programu anazotaka kuangalia yeye. Litoto linawaamulisha hata vyakula vya kupika. Sasa unapika nini? Nataka tule sime na no, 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 sime hapana hapa. Sime haiwezi kulika hapa. Wali, nyama, kuku. Utafikia analeta budget. Yaani ni shida. Anatamani awachagulie na chumba cha kulala, kwamba hicho mnacholala nakipenda mimi, nyie chagulieni kingine. Yaani kuna mitoto inaishi mule ndani, utafikiri falme la Mswati. Wazee hawakohoi, linawaaibisha mbele ya wageni mpaka mnaona aibu. Anamfokea baba yake mbele ya wageni, anajaribu sasa, hey! Katoto kabisa kanimwambia shut up. Baba anabaki, watoto wa miaka hii, watoto wa miaka hii. Hili litoto lenye kiburi linakuondolea hamu. Lakini kuna watoto hata akiwa shule unatamani arudi akusalimie aende tena, unatamani umtembelee, unatamani ukae naye. Akitoka shule unatamani ukatafute shuka umbebe kidogo mgongoni. Yani toto linafika mahali yani unalitamani kuliona, kwani linyenyekevu, lina heshima, linaheshimu wazazi wake, linasikiliza mnachokisema, linatunza maadili, linalinda ushuhuda wa Ukristo wenu, linawafanya mlitambulishe mbele ya watu hata wasipowauliza, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Kuna watoto hata kuwatambulisha mbele ya watu unaona shida. Unasema tuna watoto watatu wanne, wanasema wako wapi? Walikuwepo, walikuwepo, kumbe mwingine yuko hapo. Kwa sababu nguo alizovaa utafikiri kajini kametoroka kuzimu. Kuna watoto ambao yani anakuharibia ushuhuda mpaka babu na ubiri, babu naimba, babu namna nani, wanasema jamani baba yuko sawa. Watoto wanatifua kabisa ushuhuda. Familia ikikaa sawa sawa inakulindia ushuhuda wako pia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunafundisha masomo haya. Yani unapokaa vizuri unalinda na huduma ya mwenzako. Kuna wengine wake zenu ni watumishi, wengine waume zenu ni watumishi, wengine watoto wenu ni watumishi. Linda huduma zao kwa kutunza ushuhuda. Utamfanya hata huyo mke wako ajisikie amani. Wewe fikiria, mama ni mhubiri alafu baba cha pombe. Kweli kila mmoja atabeba msalaba wake, lakini ushuhuda umeharibika. Amen. Baba ni mhubiri alafu mama cha pombe. Umetoka kuhubiri unakutana naye amelewa mbwi, amejitapikia. Wanasema baba, kifaa chako hicho. Baba uko vizuri, watoto shuhuda zao ni mbovu, zinakufanya unakosa confidence. Kwa hiyo tunaposema maneno haya ni kwamba sio kwa faida yako, usiwe selfish. Hebu ishi maisha matakatifu kwa faida hata ya watu unaoishi nao, kwa faida ya watu wanaokuzunguka, kwa faida yako. Sio tu wewe kwenda mbinguni, lakini hata watu unaoishi nao wasaidie ushuhuda.